Viongozi wa kaunti ya Wajir sasa wanaitaka serikali kuongeza muda wa zoezi la kusajili upya Wakenya kwa kile wanasema ni uwezekano wa baadhi ya wakazi wa eneo hilo kuhama kutafuta malisho kutokana na ukame. Abdikafar Hussein na taarifa hii.
Katika mji huu wa Lehele ulioko eneo bunge la Wajir Kusini, ambapo tunakutana na wakazi hawa wakiletwa na magari ya serikali ili waweze kusajili kwenye mfumo wa dijitali ili kujipatia huduma namba kwa utambulisho nchini.
Yes, huduma namba kwa.
Kamishna wa kaunti ya Wajir Loyford Kibaara pamoja na katibu wa idara ya vyama vya ushirika Alinur Ismail walizindua zoezi hilo huku wakiwataka machifu kuhamasisha umma ili kufanikisha zoezi hilo.
Na nashukuru wananchi hapa kwa sababu nimepata wamejitokeza. Maswali yale walikuwa nayo machache wamejibiwa, na natarajia watatoka kwa wingi ili waje wajiandikishe.
Watu wanapenda kukaa mpaka dakika ya mwisho, alafu muda ikikaribia ndio sasa kila mtu anajaribu kujisajili. So ningewahimiza watoke mapema na watumie hii fursa ya kusajili kwa huduma namba mapema kabisa.
Hata hivyo, viongozi wa kisiasa haswa wawakilishi wa wadi wameelezea wasiwasi wao kuhusu idadi ndogo ya watu kutokana na ukame unaoshuhudiwa katika maeneo tofauti ya kaunti hiyo.
All the pastoralists are going to the Somali towards the border, looking for pastures because of these drought mitigations.
Aidha, kamishna wa kaunti ya Wajir amesema kuwa zoezi hili litasaidia wale wasiokuwa na vitambulisho, ikizingatiwa kuwa wakazi wa maeneo haya wamekuwa wakihangaika.
Kama sisi tuko maeneo hii ambapo tunapakana na Somalia, tuko na threat za Al-Shabaab. Kwa wale aliens wako ama wale wanatembea, itatusaidia pia kuwapunguza because we are not registering aliens.
Na huku ukame ukiwa umekithiri kaunti hii na wafugaji wakiwa wamehama kutokana na hali ya anga, serikali sasa inatarajia kufanya matangazo kwenye vyombo vya habari mashinani ili kuwarai wananchi wajitokeze na kusajili kwenye mfumo huu wa NIMS. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, mji wa Lehele, eneo bunge la Wajir Kusini, kaunti.